Mamlaka nchini Iraq zinadai kwamba kuna njama za nchi ya Israel pamoja na Marekani kwa ajili ya kuigawa Mashariki ya Kati. Lakini mpango wao kwa sasa ni kuelekea katika mataifa kama vile Syria na baada ya hapo ni kuelekea nchini Iraq. Lakini njama hizi zikoje? Endelea kutufuatilia uweze kufahamu kwa mapana. Mimi naitwa Dam Hussein. Nouri al-Maliki, kiongozi wa muungano wa serikali ya sheria ya Iraq, ametahadharisha juu ya mpango wa kutaka kuligawa eneo la Asia Magharibi na njama dhidi ya Iraq. Hata hivyo, amesema kwamba katika kipindi ambacho Marekani na washirika wake, lakini wakati huu ikizingatia sana Israel, mpango wake ni kugawa eneo la Mashariki ya Kati, lakini pia na kuwagawa Waislamu katika maeneo hayo. Miongoni mwa mpango ulikuwa kwanza kuteka maeneo mengi katika eneo la ukanda wa Gaza na maeneo mengi ya Palestina, lakini mpango wa pili ilikuwa ni kuingia zaidi katika maeneo ya Syria na kuangusha utawala wa Bashar al-Assad ambao walipambana nao kwa muda mrefu. Hata hivyo, mpango huu unaonekana kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine, kwani tayari wameshamwangusha Bashar al-Assad, lakini mpango wao mkubwa zaidi ni kuharibu mifumo ya silaha ya taifa hilo, na hili pia wamefanikiwa. Kadhalika wameanza kusogea taratibu kutoka katika milima ya Golan na zaidi wamekuja katika eneo la Buffer Zone ambalo lilikuwa likimilikiwa na Umoja wa Mataifa kutokana na kile walichodai kwamba ni katika kulinda amani. Lakini wakati huu mpango wa Marekani pamoja na Israel na washirika wengine ni kuenea katika eneo la Asia Magharibi, hasa katika taifa la Iraq. Eneo la Asia Magharibi lipo katika hali nyeti na ya mgogoro hivi sasa baada ya vita vya utawala wa Israel dhidi ya Gaza na Lebanon, na utawala wa Syria pia uliondolewa madarakani kufuatia njama hizo za Israel na Marekani. Katika tukio la kushangaza, makundi ya kigaidi na ya upinzani yameingia madarakani huko Syria. Hali ya wasiwasi imezidi kuongezeka kuhusu uwezekano wa kukaririwa hali ya Syria katika nchi nyingine za kanda ya Asia Magharibi. Kwa msingi huo, Nouri al-Maliki amedokeza juu ya hatua zaidi za uvamizi na mipango ya utawala wa Israel kuchora upya mipaka ya eneo hilo. Nouri al-Maliki anasema inaonekana kuwa mkakati muhimu zaidi wa maadui katika eneo la Asia Magharibi ni kuunda nchi ndogo ndogo katika hatua ya kwanza na kubadilisha serikali katika hatua inayofuata. Kufikiwa mkakati huu kunakuwa na maslahi kwa utawala wa Israel kwa sababu kwa upande mmoja nchi kubwa za Kiislamu zitakuwa zimegawanyika na kuwa vinchi vidogo vidogo, na katika upande mwingine nchi hizo ndogo zitawekwa katika mzingo wa nchi za Magharibi na utawala wa Israel na kujiunga na mhimili wa mapatano kama inavyoshuhudiwa sasa miongoni mwa nchi za Kiarabu, hasa wanachama wa Baraza la Ushirikiano la Ghuba ya Uajemi. Baadhi ya nchi hizo zimeanzisha uhusiano na utawala wa Israel na hivyo hazitajwi kama tishio kwa utawala huo, bali zimekuwa vituo vya kambi za wanajeshi wa Marekani. Kuhusiana na hilo, Ayatullah Said Yasin al-Mousavi, imamu wa Ijumaa wa mji wa Baghdad nchini Iraq, ameashiria njama mpya za maadui dhidi ya eneo la Asia Magharibi na kueleza kuwa lengo la njama hizo ni kuzigawa nchi za eneo hilo zikiwemo Iraq, Syria, Lebanon na Jordan, na kugawanywa kwa nchi hizo kutafanyika kwa kuzingatia matakwa ya Marekani na nchi za Kimagharibi. Al-Mousavi amesisitiza kuwa kinachotokea katika eneo la magharibi mwa Asia kwa sasa ni kwa manufaa ya Waislamu wa madhehebu ya Sunni, Shia au Wakurdi, bali ni mpango wa Marekani unaohudumiwa na maslahi ya wakoloni. Al-Mousavi anasema kwamba tayari njia kadhaa zimezingatiwa kwa shabaha ya kufanikisha mkakati huu wa Israel na Marekani, na moja kati ya njia hizo ni kuchochea vitendo vya uhalifu dhidi ya serikali na makundi mbalimbali ndani ya nchi huru zinazopinga kuwepo uhusiano wa utawala wa Israel na Marekani, ikiwa ni pamoja na nchi hiyo ya Iraq. Njia nyingine ni kuibua hitilafu na migawanyiko ya ndani huko Iraq na kuyashinikiza makundi muhimu na yenye uungaji mkono mkubwa wa wananchi na yanayopinga kukaliwa kwa mabavu nchi zao. Katika wiki za hivi karibuni kuliibuliwa suala la kuvunjika kundi la wapiganaji wa Hashdi al-Shaab na hata kufikia hatua ya kuitahadharisha serikali ya Iraq kuhusu matokeo eti kutovunja kundi hilo, ikiwa ni pamoja na kuifanya Iraq iwe kama Syria. Wapiganaji wa Hashdu Shaab wamezingatia njama hizi ambazo zinaendelea Dhidi ya nchi za kanda. Weledi wa masuala ya siasa na wanatajika wenye uzoefu wameendelea kutoa tahadhari katika uwanja huu. Sheikh Hamam Hamud, mkuu wa Baraza la Kiislamu la Iraq, kwa upande wake ametahadharisha kuhusu matokeo mabaya ya kuvunjwa kwa kundi la Hashdi al-Shaab na kusema kuwa uamuzi wa kuivunja kundi hilo hauko katika uwezo wa mamlaka ya waziri mkuu, rais au kiongozi yeyote mwingine wa serikali. Amesema kuwa hakuna anayeweza kulivunja kundi hilo la Hashdi al-Shaab na kwamba wananchi ndio watakaoamua kundi hilo livunjwe. Kwa kumalizia, tunapaswa kutilia mkazo nukta hii kuwa njia bora zaidi ya kuzuia njama hii ya Waisrael na Marekani ni kwamba nchi za Kiislamu zinapaswa kuwa na mtazamo wa pamoja na umoja miongoni mwao ili kupambana na njama hizi za Marekani. Anamalizia kueleza hayo Nur al-Malik, kiongozi wa muungano wa serikali ya sheria huko nchini Iraq. Basi mtazamaji, bila shaka umefahamu mambo mengi juu ya hilo linaloendelea ambalo Marekani na Israel wana mipango katika nchi ya Iraq na katika maeneo mengine katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein.